Halo, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari zenu, habari za mida hii, natumai nyote mwazima wa afya, naendelea na shughuli zenu za hapa na pale. Nimekuja tuzungumze. Ya ujio wangu mara nyingi hapa ni kuzungumza, na mimi sio msimuliaji wa hadithi zilizopita za zamani, historia. No, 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 mimi nazungumza current situation, hali iliyopo kwa wakati husika. Tuna nini katika wakati huu uliopo, ndio ninachokizungumza. Okay, nawakumbusha wale wenye kufuatilia uchambuzi wangu kwenye magrupu, uchambuzi unaendelea. Uchambuzi wa kila siku kwenye magrupu isipokuwa Jumapili unaendelea saa 8 mchana na saa 4 usiku. Uchambuzi unaendelea kwenye grupu za kulipia, lakini sio free, ni grupu za kulipia. Kwa hiyo ukituma message kwenye hii namba hakikisha kuwa utapewa maelekezo ya jinsi ya kulipia na jinsi kujiunga. Kwa hiyo tunayo magrupu ya uchambuzi ya WhatsApp na Telegram ambao utajiunga na utaendelea kupata uchambuzi wetu kama kawaida kila siku saa 8 na saa 4 usiku isipokuwa Jumapili. Nataka tujadili kauli ambayo mimi wakati inatolewa nilisema ni kauli ya kisiasa, lakini kwa sababu kuna watu wanapenda kusikia vitu vizuri kutoka upande wanaopenda, walikuwa wanaona kama mimi ndio nazungumza siasa. Trump alituahidi kuwa ushindi wake utachukua saa 24 kumaliza vita ya Urusi na Ukraine. Ni kauli ya kisiasa kwa sababu haiwezi ikawa saa 24 kwa sababu yeye rasmi ofisini hataingia Januari. Kwa hiyo wakati ule alizungumza kama kauli ya kisiasa na watu waliamini kuwa saa 20 ilikuwa inawezekana vipi? Lakini ilikuwa ina process nyingi. Trump ameahidi kumaliza vita mbili, vita ya Urusi na Ukraine, ameahidi kumaliza vita ya Israeli na Palestina. Kwangu mimi nikiweka kwenye mizani naweza nikakubaliana upande mmoja, ana uwezo wa kumaliza vita ya Israeli na Palestina, ambapo njia yake ni nyepesi zaidi kuimaliza. Lakini ukija kwenye kumaliza vita ya Urusi na Ukraine kidogo njia ndefu, halafu pia inaweza ikawa ngumu kwa upande wake, kwa sababu unafahamu kuwa katika hili kuna mvutano mkubwa ndani yake. Sijapata kwa sababu Trump na mwenzake JD Vance hawajatoa njia rasmi ya kutuonyesha kuwa wanaenda kuimaliza vipi ile vita ya Urusi na Ukraine, wanaimaliza kwa staili gani, licha ya kuwa JD Vance aliwahi kunukuliwa akisema kuwa watachofanya ni kuipa Urusi Donbas halafu waweze kumaliza hilo. Sasa kuipa Urusi Donbas ni jambo moja, Ukraine nini unawapa? Wanapoteza kipi? Hakuna shaka kuwa Donbas ndio utajiri wa Ukraine ulipo. Yani kusimama kwa Ukraine more than 70% to 80% ya mapato ya Ukraine, kwa sababu kule ndio kwenye mineral nyingi, yani kule migodi mingi iliyopo kule na vitu vingi vipo upande wa Donbas. Sasa Urusi kaisha ikalia kwa asilimia 18 mpaka 20, na kama Trump na mwenzake JD Vance watasema kuwa tunachukua Donbas tunampa Urusi, katika hilo Urusi anasema nipe Donbas yote, na katika huo hayo makubaliano ni lazima kuwe kuna makubaliano ya kuwa Ukraine hatojiunga na NATO. Hili ni swala moja ambalo liko kwenye meza ya Marekani, lakini kuna swala la pili liko kwenye meza ya Ukraine na washirika wa Ulaya. Walilifahamu hili, ndio maana unaona kuwa kabla hata ya uchaguzi huu uliomalizika Marekani, mara kadhaa Ulaya walikuwa wakikutana kujadili, kuangalia kuwa kuna uwezekano gani wa kuendelea kumsaidia Ukraine katika kipindi gani ambacho kuwa inawezekana Marekani kwa kuna mabadiliko kama hivi sasa yametokea. Haraka haraka unaona kuwa inafahamika kuwa Trump huenda akakata misaada ya kifedha, lakini kauli hii pia imekaa kisiasa kwa sababu alianza kupeleka fedha Ukraine wala hakuwa Biden. Wakati wa Barack Obama 2014 Urusi ndio walichukua Crimea. Kilichoishia pale ni ugomvi wa vikwazo kutoka kwa nchi za magharibi kwa Urusi, na adhabu nyingine ni kuitoa Urusi kwenye G8. Hii G7 ilikuwa G8, 8 alikuwa ni Urusi. Kwa hiyo wakamtoa Urusi ikabaki G7. Ilikuwa ni adhabu hiyo, na kukata uhusiano kati ya NATO na upande wa pili, kwa sababu kabla ya hapo walikuwa na mawasiliano mazuri kabisa, NATO na Urusi walikuwa wanawasiliana vizuri, kupeana taarifa na ripoti, walikuwa ni marafiki. Yani hawa ni watoto waliosalitiana baada ya kugeukana wakaamua kugombana vile. Sasa ilikuwa vile. Baada ya utawala wa Obama ulikuja utawala wa Trump. Utawala wa Trump uliendelea kutoa fedha Ukraine. Uliendelea kutoa fedha Ukraine.
Kwa muda mrefu, na hata silaha alianza kusafirisha silaha alikuwa ni Trump, kwa sababu Obama hakupeleka silaha, ila alikuja Trump alipeleka silaha. Wakati huo kumeanza machafuko kule mashariki Donbas. Vita ya Donbas ilipigwa miaka 8 kabla ya kuja vita kamili hii ya Urusi na Ukraine. Miaka 8 ilipigwa kule mashariki, ikipata usaidizi wa kifedha Ukraine kutoka kwa Marekani na washirika wengine, lakini Urusi ilikuwa ikifadhili wanamgambo wale waliokuwa kule Donbas. Sasa swala la kupeleka fedha kwa Ukraine alilianzisha Trump. Silaha alianzisha Trump. Kumbuka kwenye kashfa ya 2017-18, kama mnafuatilia siasa wenzangu na mimi wale mlioanza zamani, kumbuka 2017-18 wakati wa kashfa ya Trump ambayo ilitaka kumpelekea kwenye zile kashfa mbili ambayo ilimpeleka ikampeach kwenye bunge la wawakilishi kwa Nancy Pelosi. Kumbuka kashfa moja iliyompeleka kwenye bunge la wawakilishi Trump ambaye alienda kupigiwa kura na bunge la chini likamtia hatiani, Senate ikamsafisha kwa sababu wa Republican walikuwa Senate. Kashfa moja ilikuwa na yule mwanamama yule mcheza sinema zile za ngono. Kashfa nyingine ilikuwa inamhusu Trump kuzuia fedha ilikuwa inatakiwa kwenda Ukraine kwa sababu alikuwa anataka atimize matakwa yake ya kisiasa. Kumbuka wakati Biden alivyokuwa makamu wa rais wa Barack Obama, kulikuwa kuna kashfa ilimuhusu Biden ambayo anatajwa Biden wakati alikuwa makamu wa rais, alitumia nafasi yake ya makamu wa rais kuishawishi serikali ya Ukraine imfute kazi mwendesha mashtaka wa Ukraine kwa sababu ya kukwepa uchunguzi wa kampuni iliyokuwa kampuni moja ya Kiukraine, alafu ndani ya wale memba wale wanaoendesha ile kampuni ni mtoto wake Hunter Biden. Nakumbuka hiyo kashfa ya Hunter Biden ambayo kwenye kampuni ya gesi ya Ukraine kuwa ndani yake kulikuwa kama kuna kashfa ya ufisadi kwenye ile kampuni. Sasa Trump alicheza ule mchezo kuwa alizuia fedha kuipa Ukraine ili Ukraine impe taarifa rasmi za Hunter Biden ili Trump aje azitumie kwenye uchaguzi unaofuata, kwa sababu uchaguzi unaofuata alikuwa anakuja kugombea na Biden. Alitaka atumie kashfa za mtoto wake Hunter ambaye hivi karibuni alikutwa na kashfa ya matumizi mabaya ya silaha, nakumbuka. Alitaka azitumie hizo kashfa za Hunter kule Ukraine ili azitumie dhidi ya baba yake Biden kwenye uchaguzi uliokuwa unafuata sasa wa 2020. Hiyo kashfa ndio nataka kukumbusha tu kuwa hapo ilikuwa Trump anapeleka fedha. Wakati huo Trump alikuwa anapeleka fedha Ukraine. Kwa hiyo swala la kupeleka fedha Ukraine halijaanzia kwa Biden, lilianza wakati wa Trump. Sasa Trump anakwambia yeye anaenda kumaliza vita. Anaimaliza vita kwa njia gani? Hajatupa. Hatuelewi hiyo vita. Nachoona ugumu ni mmoja kwa Ukraine hawezi kukubaliana kwa sababu masharti yaliyopo kumaliza vita ni magumu kwa pande zote. Ni magumu sana. Urusi masharti yake makubwa mawili: nipe Donbas yote, usijiunge na NATO. Hayo masharti. Masharti ya Ukraine kuwa Urusi atoke kwenye Donbas yote, aiache ilivyokuwa na ashtakiwe kwa kile alichokifanya. Haya ni masharti. Sasa nani yuko tayari kukunja miguu ili akubaliane na masharti mengine? Inafahamika wazi kuwa bila msaada wa Marekani inawezekana kabisa Ukraine akashindwa kuendelea kwa nafasi yoyote. Lakini Ulaya walishachukua hatua kabla, kwa sababu kile kilichopikwa na Marekani kwenye vichwa vya Ulaya kuwa Urusi ni tishio kimekaa kwenye vichwa vya viongozi wa Ulaya, sio kwa raia wa Ulaya, viongozi wa Ulaya. Lakini Ulaya wanakutana na shinikizo moja ambalo linawashinda sana kwa hivi sasa, mabadiliko ya fikra kwa raia wake. Ulaya, vyama vya mrengo wa kulia vimejipatia uungwaji mkono sana karibu miaka mitatu minne iliyopita. Vyama vya mrengo wa kulia nikisema inakuwa ni vyama vya wazalendo, yani wale watu wana umimi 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 ule wahafidhina, vimejipatia umaarufu mkubwa sana. Kumbuka mwaka huu wakati wa bunge la Ulaya, matokeo yalionyesha kwa vyama vya mrengo wa kulia vilishinda sana, kwa sababu watu wa Ulaya wameamka, wamechoka kupikiwa taarifa, wamechoka kuaminishwa vitu ambavyo havipo. Leo hii hawaamini tena kuhusu media zao zinachozungumza, wanaenda sasa kuanza kuamini uhalisia, yaani kile wanachokiona sasa ndio wanakiamini. Ugumu wa maisha uliosababishwa na vita ya Urusi na Ukraine baada ya nishati kuondoka, kwa sababu Ulaya walikuwa tegemezi juu ya asilimia 51 ya nishati ya Urusi. Alivyogeuza nishati ya Urusi ikaacha kutiririka kwenda Ulaya, ikaanza kuwa inazunguka kupitia nchi zingine, halafu Ulaya wanainunua kuirudisha kwao, matokeo yake ikapandisha gharama.
Kwa hiyo wakaja kugundua kuwa tunapozunguka tunazunguka, sijui tunazunguka sehemu gani, kwa sababu ile ile nishati ya Ulaya inazunguka kwenda kwenye nchi zingine, halafu sisi tunaenda kuinunulia kule, inarudi kwetu, maanake tunainunua double. Matokeo yake maisha yakaja yakapanda kwetu, badala tungeinunua moja kwa moja kutoka huko. Kwa hiyo ukaona ndani ya hii vita, ndani yake kuna siasa kubwa ambayo imetokea. Sasa unaona vyama vya mrengo wa kulia vimeshika kasi na vinaonekana kuwa vinafanya vizuri katika serikali karibu nyingi. Tumeona kule Italia, tumeona Ufaransa, tumeona Uholanzi, kule Austria, vyama vya mrengo wa kulia umeona kule Hungary, Slovakia, vyama vya mrengo wa kulia vinafanya vizuri sana kwa hilo. Sasa ugumu na urahisi wa kuimaliza hii vita ni kama haueleweki. Ulaya kiasi fulani imegawika, hasa kama rais wa EU wa hivi sasa anayeongoza kwa miezi 6 ni waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban. Yeye ni mfuasi mtiifu wa Putin, akiwa na rafiki yake waziri mkuu wa Slovakia na ni Fico, Robert Fico, yeye ni mfuasi mzuri pia wa bwana Putin. Sasa hawa wamekuwa kama macho na masikio ya Urusi ndani ya EU na NATO. Jana kwenye mkutano, kuna mkutano unaendelea kule Budapest, Hungary, wa kuhusu mwelekeo wa Ulaya baada ya ushindi wa Trump. Katika hilo mjadala pia ni wa Urusi na Ukraine pia unajadiliwa, kwa sababu Ulaya wanafahamu kuwa ujio wa bwana Trump utaondoa usaidizi wa kijeshi utaondoka, wa kifedha kwa Ukraine. Na wao Ulaya walishawaaminisha raia wao kuwa tatizo ni Urusi. Sasa wanatakiwa wasimame kwenye maneno yao kuonyesha kuwa tatizo ni Urusi. Maanake lazima Ulaya watoe rasilimali za kumfadhili Ukraine aendelee kubaki kwenye vita. Ulaya kama Marekani anaondoa ufadhili kwa Ukraine wote, Ulaya hawawezi wakaziba hilo pengo kwa sababu ni fedha nyingi ambazo wao sana kichanga mmoja ni milioni 300, 400. Marekani ameshatoa 177 billion, karibu bilioni 177 Marekani kaishatoa katika kipindi cha miaka miwili, ambapo Ulaya hawajafika hicho kiwango. Sasa kinachotokea Ulaya kama hivi sasa bado ni tishio kubwa sana la kuendelea kumlinda Ukraine. Kumbuka katikati ya mwaka huu walitaka kutumia akili moja ambayo na jana bwana Zelensky ameizungumza, kuchukua freezing asset. Unajua kuna fedha ambazo cash walizifreeze, yani walizizuia za Urusi kwenye mabenki ya Ulaya, hasa kule Uswisi. Zilizuiliwa fedha nyingi na Ubelgiji za Urusi kiasi cha karibu dola bilioni 300. Asset nzima za Urusi ambazo zimezuiliwa Ulaya na Marekani kote ni zaidi ya bilioni 600 dola. Sasa walizuia fedha cash, wakataka zile fedha wakate. Kwanza Marekani alizitaka akate walipe deni la nje la Ukraine. Ilikuwa ni trick ya Marekani, lipa deni la nje la Ukraine. Deni la nje ya Ukraine nani? Si ni Marekani ndio anamdai, inaitwa msaada. Hii ni fedha, mikopo. Kwa Marekani akataka kuanza kujilipa kupitia fedha za Urusi ambazo zilikuwa ziko freezing, akawa anazitaka zilipwe. Bado hiyo kesi haijaamuliwa. Lakini walivyofikia kwenye hayo maamuzi kuwa tutachukua asset za Urusi zilizopo Ulaya tumpe msaada Ukraine, Saudi Arabia aliingilia kati. Nakumbuka Mohammed bin Salman akasema kuwa ikiwa Ulaya na mtafanya huo uamuzi wa kuchukua fedha ya Urusi kwenda kumpa Ukraine, basi Saudia sisi tutaondoa ufadhili wa kibiashara Ulaya. Maanake ilikuwa tishio kwa masoko ya hisa ya Ulaya, kwa sababu Saudi Arabia wamewekeza, matajiri wameweka fedha nyingi. Kwa kitendo kile kilikuwa kinatikisa uchumi wa Ulaya kwa vyovyote vile. Kwa hiyo Ulaya wakakunja miguu kwanza. Kwa nini unafikiri Saudi Arabia alifanya vile? Saudi Arabia kwa sasa ananunua vya kutosha mafuta ya Urusi, ile crude oil, kwa sababu iko chini ya bei. Kwa hiyo anaipata kwa bei nzuri ambayo kuwa akiangalia uzalishaji wake wa ndani, bado uzalishaji wake unaweza ukawa gharama kubwa kuliko anayoipata kutoka kwa Urusi. Kwa hiyo akaona bora ninunue hii niwe naitumia kwa matumizi yangu, alafu ya kwangu naingiza sokoni jumla. Kwa hiyo zile pipa ambazo zilikuwa za crude oil ambazo zilikuwa kwa matumizi ya ndani, sasa Saudia anafanya matumizi ya ndani kwa crude oil ya kutoka Urusi, wakati yeye kwake yote anaingiza sokoni, inakwenda kama kawaida, kwa sababu anapunguza matumizi na gharama inavyokuwa. Kwa hiyo Saudi Arabia akamlinda Urusi. Sasa maswali ni moja kuwa hivi sasa Urusi, Trump anataka kumaliza vita ya Urusi na ampe favor Urusi, chukua Donbas, hamna shortcut nyingine, ni hiyo tu, mpe Donbas, sawa. Halafu huku upande wa pili kuna Saudi Arabia. Saudi Arabia ambaye anakubaliana na hilo la kumpa, yani kuwa mpeni Urusi kile chake. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa kama kuna mtiririko wa urahisi kuwa kwa sababu hili linawezekana kwenda moja kwa moja, lakini Zelensky jana amesema kuwa kwa sababu Marekani itaondoa ufadhili wa kufadhili vita, na sisi hatuna mpango wa kumaliza vita kwa staili anayoitaka Donald Trump. Sisi tutamaliza vita kwa kile tunachokitaka sisi. Kwa hiyo Zelensky akasema kiasi cha bilioni 300 cha Urusi kinachoshikiliwa kwenye Ulaya ipewe Kiev. Ipewe Kiev. Je, Kiev wanaweza kuitoa tena na Saudi Arabia atawachekea watoe ile fedha waipeleke upande wa pili huku? Hapo sasa maswali yamekuwa ni mengi kuwa staili ya kuimaliza hii vita inakwendaje? Ukiangalia kama ukitaka kujaribu kuangalia uwanja umekaaje, utaona uwanja kidogo umeinama. Uwanja umeinama na unampa nafasi kubwa Urusi kupata ushindi, hata kama wa mezani inampa nafasi kubwa Urusi kwa sababu Ulaya imekatika. Juzi serikali yenye nguvu kabisa Ulaya ni ya Ujerumani imesambaratika baada tu ya waziri mkuu baada ya kansela kumfuta kazi waziri wa fedha. Waziri wa fedha alifutwa kwa sababu gani? Alitakiwa kuzidisha bajeti yake ya matumizi kwa sababu kuna fedha ilikuwa inatakiwa iende Ukraine na yule ni mpinzani wa Ukraine, akaweka kansela akamfire. Kumfukuza mawaziri watatu wakaondoka wa Green. Tayari upinzani ndani ya Ujerumani wanataka kura ya imani na kansela ambayo yeye kansela alitaka ifanyike Januari, na wenyewe wameshinikiza, wanasema no, ni wiki ijayo tunapiga kura kama tuna imani na wewe. Kwa hiyo kama watapiga kura ya kutokuwa na imani na kansela, maana yake anatakiwa aitishe uchaguzi ndani ya siku 60 zijazo. Januari kutakuwa na uchaguzi Ujerumani. Ujerumani ambaye ndio unaweza ukasema kuwa yeye anaweza kuwa ndio mbadala kwa sababu ni nchi yenye uchumi mkubwa, imara na kila kitu kuliko nchi yoyote, nchi iliyoendelea kuzidi zote Ulaya ni Ujerumani. Sawa. Sasa inaenda kukutana na hiyo kadhia ya kudondoka kwa serikali, na kiasi kikubwa ni kwa sababu ya kile kinachoendelea Urusi na Ukraine. Sasa Ulaya imegawika, lakini bado kwenye malumbano ya jana, kama ulimsikia Macron anachokizungumza kuwa no, hatuwezi kuishi chini ya kivuli cha Marekani wala chini ya kivuli cha China, tunatakiwa tusimame Ulaya kama Ulaya. Yaani kwa sasa hivi Ulaya wameisha hisi kuwa aliyekuwa akiwatetea sana, yani unajua walikuwa upande wa Marekani, kila kitu wanakiamua juu wao na Marekani, wao na Marekani, yani walijiona wao waliona ni part ya Marekani. Sasa wamegundua kuwa wao ni wazungu tofauti, wenyewe wanasema sisi ni wazungu. Ulaya wanasema kuwa sisi ni wazungu, lazima tusimame kutetea maslahi yetu. Tayari kumekuwa na mawazo ndani ya EU ya kuanzisha jeshi la EU, sio NATO ambayo kiongozi mkuu ni Marekani. Wanasema kwa sababu hapa tunapelekwa tunavyotaka na sera za Marekani hazitabiriki kutokana na viongozi wao, wanakuja wanatupeleka, wanaturudisha, wanatugeuza, kwa hiyo hatueleweki. Sasa unaona Macron akawa anazungumza kuhusu muungano wa Ulaya zaidi, yani Ulaya waamue kuungana na waweze kusimama dhidi ya Marekani na Uchina. Kwa hiyo sasa wamekuwa na tahadhari dhidi, wakati ule Marekani walikuwa wanamuona mshirika, hivi sasa wamekuwa dhidi ya. Sasa swala la usimamishaji wa vita ya Urusi na Ukraine, jamani, ni kitendawili cha kwanza kigumu kabisa kwa Trump ambacho sikioni kwa urahisi, na hata kama itawahi kumalizika basi sio kila alito, hata kama akiapa ofisini Januari haitomchukua hizo siku anazotaka kuimaliza. Kusema tu ndani ya saa 24 nitapiga simu ni ngumu. Anaweza kumaliza vita haraka ya Hamas na hao Israel anaweza kumaliza kwa haraka, lakini sio vita ya Urusi na Ukraine. Hii vita itachukua muda mrefu zaidi, na naweza nikaona wakati mwingine Ulaya wakabaki kumshikilia kwenye vita kwa kiasi, lakini miezi miwili iliyobaki unaona kuwa utawala wa Biden unatuma silaha kwa wingi kuhakikisha kuwa kabla Trump hajaingia madarakani Ukraine awe na silaha za kutosha. Sasa wampe silaha za kutosha ili awe active kwenye vita. Unajua unaweza kuwa kushindwa kwenye vita lakini active kwenye vita. Yaani unamfanya tu unakuwepo kwenye vita hata kama hauendi mbele, lakini upo kwenye vita. Kwa muda gani? Huenda Ulaya wakafadhili vita nyingine kwa muda mrefu, labda useme miaka 4 twende tena, labda lolote linaweza likatokea. Lakini hii kamari wataoicheza ni ngumu, ambayo itakuja kuwaumiza, kwa sababu kwa vyovyote vile baada ya miaka 4 ya Marekani ya uchaguzi ya serikali hii ya Trump, miaka 4, sioni kiongozi mwingine ambaye atakuja kuchukua nafasi zaidi ya JD Vance. Lolote linaweza kutokea, lakini inategemea na Trump atafanya kipi kizuri kwa miaka 4. Lakini sioni Democrat kurejea hivi karibuni kwenye madaraka, siwaoni. Kwa hiyo Ukraine ni kama rising fall, aling'ara, sasa anakwenda na kwenda kupotea. Ni swala la muda, lakini hatujui Ulaya wamepanga kipi. Usisahau kufanya subscribe.